इसमें तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता, ज्यादा प्यार हो जाता तो दिल सह नहीं पाता।
Isme tera gata, mera kuch nahi jata, zyada pyari ho jata, sehina pata.
इसमें तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता, ज्यादा प्यार हो जाता तो दिल सह नहीं पाता।
Basi inatupeleka moja kwa moja hadi katika sehemu ya 59 ya Love and Secret, huku mwanadada akiwa anatupa vijembe taratibu kupeleka kwa mpenzi wake. Anamwambia isme tera gata, yote ambayo umekwisha yapoteza, meraku chinai jata, sina sababu ya kuhuzunika, sina sababu ya kughafilika, ziada pyari hojata, kama ningelikuwa nimezama kwenye penzi lako, kama ningelikuwa totally immersed kwenye penzi lako, tumaini sehi naipata, basi nisingeliweza kustahimili haya, basi nisingeliweza kustahimili huzuni hii. Moja kwa moja hii sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, na kukaribisha katika sehemu ya 59 ya Love and Secret. Namba yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness ikiwa ni 0713098636. Basi unaweza ukanitafuta kwa huduma zingine kutoka MVC Magic Voice Crew. Basi bila kupoteza time, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 59 ya Love and Secret. Lakini kumbuka kwamba tunasema mwaka huu mambo ni bulbul.
Ölmemiş bu.
Alimuuliza ina maana kwamba hajakufa?
Basmaya oynamış.
Kumbe hajakufa,
Boğuşta kanlı canlı karışımı.
yuko mzima wa afya na alisimama mbele yangu.
Biz Talat birisi de konuştursak diye normaldir.
Lakini tulijua kwamba Talati ameshakufa, pengine atakuwa anamjua mtu ambaye amemuua. Akasema ndio hivyo, kama yeye amepona basi lazima atakuwa anajua ni nani aliyemuua Erniko. Hatimaye tunaenda kumpata mtu ambaye alimuua Erniko na tunaenda kulipiza kisasi. Basi unaonaje kama mimi nikitenda uhalifu wote ili nije gerezani? Akamwambia tulia, huna sababu ya kuja. Mimi nitamfanya azungumze.
Ben konuşturacağım onu.
Na kuahidi hilo, atazungumza. Sina uvumilivu tena pilot. Yote ndoto takriban miaka 5.
Için yaşadım.
Huyu mtu anaishi.
Seni bulmak için.
Tutamtafuta muuaji wa baba yetu. Akamwambia hata mimi niko hivyo.
Ya tamam sen
Hapana, tuko tofauti pilot.
de kardeşim. Ne demek?
Una maana gani kusema tuko tofauti?
O benim öz
Niko alikuwa ni babangu mzazi. Wewe alikuwa ni babako mlezi tu.
Sonra sen
Unazungumzia nini?
niye böyle yapıyorsun oğlum?
Kwa nini unanitenga? Unaona kama unaongea upuuzi.
Metin'i unuttun mu?
Hivi umesahau kwamba Niko nini ambacho alikuwa anakipenda? Umesahau? Basi unatukumbusha jinsi ilivyokuwa maisha ya Niko.
Baba.
Baba, huyu ni pilot na huyu ni mzee Niko.
Aytekin
Ya baba tayari nimevurugana na Aytekin. Kwa hiyo
bedeni neyse
adhabu yote ambayo itakayotolewa mimi nitalipa.
ben öderim. Sen
Mimi nisingependa wewe uweze kugombana na Aytekin kwa sababu ni mtu hatari sana na wana nguvu kuliko sisi. Ningeomba kama inawezekana.
Hallederiz evlat.
Akasema tutaamua mwanangu, wala usiwe na pressure, usihofu kabisa.
Ver onları beni baba.
Baba, nipe mimi kwao, wacha kaniue tu, siwezi kuona nyie mnaangamia.
Oğlum. Benimle.
Amesema siwezi nikafunga macho nikiona mwanangu akiwa anauliwa.
Yapma baba.
Lakini baba, tafadhali naomba usifanye hivyo, usijiingize katika hili kwa sababu yangu. Wewe na Vedat wote mtakuwa kwenye hatari kubwa sana. Kwa hiyo ningeomba tu niache, kama kunioa acha niue mimi.
Yapıyorsun ya. Olmaz dedim.
Akamwambia nimesema hapana. Wala muda huo Vedat alikuwa anaingia, akamwambia baba, Tekna amemwagiza mtu aje hapa.
Baba. Aytekin abimlere al bakalım içeri.
Mwambie aingie. Alikuwa amekuja kuingia mpambe wa Aytekin ambaye pilot amewafanyia vurugu kwa walio mipango yao.
Selamı var.
Nimeleta salamu kutoka kwa Aytekin. Wa alaikum salam. Amesema kwamba utupe huyu mwanaharamu, sivyo tutamuua mwanao wa kumzaa. Ya, Maana yake wapewe Vedat, wapewe Pilot, la sivyo watamuua Pilot. Mzee akasimama kwanza.
Diye
Ni nani unayemwita mwana haramu?
Kimden bahsediyor bu? Kim olacak?
Atakuwa nani?
Aha şundan.
Ni huyu aliyosimama pembeni yako hapo. Ni mzee anavyompenda Pilot, penda kuliko hata mtoto wake mwenyewe.
O benim.
Akamwambia basi huyu ni mtu ninayempenda kuliko hata mtoto wangu.
Bundan. Vay.
Chukua! Ampa.
Yapmayacak.
Baba, ukutakiwa kufanya hivi. Ukutakiwa kufanya hivi kabisa.
Gelecek.
Nitakushambulia hawa watu. Wako wengi sana. Wako kila eneo.
Her mahallede.
Huwezi kupambana nao baba.
Pilot.
Pilot, pilot.
Pilot.
Pilot mwanangu.
Evet. Bu söylediklerini duymamış olayım.
Sikukusikia ulichokisema.
Sen benim oğlumsun.
Wewe ni mwanangu.
Oğlumun canını isteyenin
Nitachukua maisha ya mtu yeyote ambaye anataka kumuua mwanangu.
Tamam evlat.
Umeelewa hilo mwanangu?
Aslanlarım benim.
Simba wangu nyie.
Bakın.
Sikilizeni niwaambie kitu. Nyinyi ni kaka ambao mnatofautiana baba na mama.
Lan kardeşsiniz. Sakın ola.
Kwa aina yoyote ile, msije mkasalitiana, msije mkageukana, msije mkatendeana ubaya wowote ule,
Sırt sırta verir. Yapamaz. Ne olursa olsun yan gözle
wala msije mkaangaliana kwa jicho pembe, msije mkaoneana wivu.
benimdir.
Huu ni usia wangu kwenu, simba wangu.
Aslanlarım. Ben unutmadım Vedat.
Sijasahau Vedat, sijasahau usia wa Erniko.
Ben Ernikon'un
Hata mimi sijasahau pia Pilot, siwezi kusahau.
Ayrı baba ayrı ama kardeşiz biz.
Sisi ingawa tunatofautiana baba na mama, lakini sisi ni ndugu. Nitakufa mara 1000 kwa ajili yako Vedat, kwa ajili yako Pilot. Nikamwambia basi sogea hapa.
Ne olursa olsun.
Haijalishi nini kitatokea kati yetu, lakini hatutaonana wageni, hatutasalitiana.
Birbirimize yan
Kama tukifanya hivyo, basi mioyo yetu ikauke. Basi mioyo yetu ikauke. Basi huku Sinani, Tuğçe pamoja na Sevda walikuwa wamekuja kwenye hoteli fulani, hoteli ya gharama sana.
Ya baksanıza ne kadar
Nasemaga hoteli ya nyota 5. Wengine tutaishia kuzionaga tu tukipita kwenye gorofa ile, lakini hatutaingia hata siku moja. Ipo gharama sana. Sisi wazee wa buza huku bwabu unajazwa mpaka juu yani. Iko sawa dada.
Çok güzel değil mi burası?
Sehemu ni nzuri sana, si ndio eh?
İlginç.
Ni nzuri, inavutia. Nilipoangalia pembeni, nilimwona kuna mtu anakuja asiyempenda. Anasema asiyempenda akaja. Gari huyo hapa.
Tuğçe bunun ne işi var?
Je, anafuata nini hapa? Sijui.
Aşk olsun Sevda, koş.
Sijui kama anakuja hapa.
Abla beni almaya gelecek.
Dada, ni mimi ambaye nimwambia aje.
Demiştim ben.
Nilimwelekeza tulipo. Unasema nini wewe? Kwa nini?
Ben sana
Kuna habari njema nitaka nikwambie dada.
ama fırsat
Lakini hukunipa nafasi ya kuzungumza.
Ne haberi ya?
Nataka kusema nini Sinani?
Kapı dinleyelim.
Habari gani hizo?
Bak.
Yaani dakika 2 tu.
konuşturmuyorsun ki ama sen beni.
Lakini nitaka nikwambie dada. Basi vizuri, kaa kimya. Usiniambie.
Telefon kim aldı sana bunu?
Hai, simu mpata wapi?
Uygar abi aldı.
Kaka Yugala amenunulia. Sema.
Hanımlar selam.
Kwani habari zenu? Sinani, unaendeleaje?
Hoş geldin.
Niko sawa kaka.
Ne söylediniz?
Mmeshaagiza chochote?
Daha söylememiştik aslında.
Hatujaagiza kitu.
Ne beklediniz yani?
Wapo kama naisubiria mimi vizuri sana.
Ya sabır ya.
Mungu wangu nipe uvumilivu ese.
Garson bey.
Waiter.
Bak bakalım.
Njoo hapa.
Buyurun, hoş geldiniz.
Nakusikiliza vizuri.
Şu güzelce bir donatalım ha.
Naomba uijaze hii meza kwa vyakula vitamu.
Bir doyuralım.
Cha kwanza tunamshibisha Sinan, kisha baadaye hapo tunaenda kwenye orientation, kwenye maelekezo.
Cana. Akşam şirkette
Nilikwambia kwamba leo tunaenda kidogo kidogo anza kupata uzoefu wa kazi yako.
bunu da.
Au umesahau? Tunafanya jogging kidogo.
Bir dakika, ne işiymiş bu?
Hebu subiri kwanza. Mnazungumzia kazi gani?
Yok mu?
Hajakwambia?
Benim şirkette.
Sinani ataanza kufanya kazi ofisini kwangu. Nini?
Ya abla işte onu söyleyecektim ben de.
Hiyo ndio habari dada ambayo nilitaka nikwambie.
Önce telefon sonra iş.
Mwanzo umemnunulia simu. Sasa hizi habari za kazi.
Haber değil mi?
Hii ni nzuri dada, lakini kwangu ni kama vile kivutio, ni motisha kwangu.
Moral oldu bana. Kutlasana kardeşini.
Au nipongeze kaka kwa kupata kazi?
Çok acıyor.
Naumia, moyo unaniuma. Nipongeze basi dada. Nibusu.
Kutla beni.
Nibusu ishara kwamba umenipongeza. Yaani mcholo mzima hapa anaujua Tukche pamoja na Uygar.
Acıyor.
Basi kwa sababu anampenda sana kakake, ikibidi amkiss ishara kwamba anampongeza kwa kupata kazi. Hivyo anasema yes, na mambo yanaanza kutiki mdogo mdogo. Basi baada ya kupiga msosi, akasema sasa tumefurahia sana msosi, chakula kitamu.
Olsun.
Basi akampa ishara, ondokeni na Sinani, niache mimi na mrembo nizungumze naye.
Şiştim.
Hey, sasa nimeshiba kweli kweli.
Nefes alamıyorum.
Nahitaji kupumua kidogo.
Tam içsem.
Sijui wapi naweza nikanywa maji.
Ya da yok, ben biraz yürüyeyim bir hava.
Niende pale nikapate upepo kidogo.
Sinancığım hadi sen beraber yürü.
Sinani, twende basi nisaidie. Sindikize Sinani.
Hadi kalk kalk kalk.
Twende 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 twende.
Biraz yürüyelim.
Nyanyuka. Kidogo alafu tunarudi. Twende mpendwa. Hiyo anacho Sevda akiwa na bwana Uygar.
Biz geliyoruz kızım.
Tarudi sasa hivi mpendwa. Wanaseti tu mipango ili Uygar aweze kuwa na Sevda.
Sevda.
Sevda, usifanye hivyo basi.
Ya bana bir şans ver.
Nipe nafasi.
Ben de ailemden de
Nakwambia kaa mbali na mimi na ukae mbali na familia yangu.
Yanlış anladın.
Unanielewa vibaya lakini
Bak bir arkadaşın
mimi ni rafiki yenu, rafiki wa familia yako.
diyorum.
Lakini pia ninahitaji kuwa na wewe.
daha kaç farklı şekilde reddedebilirim?
Sijui hata nitumie njia gani kukukataa wewe mwanaume.
Gerçekten aynı dili
Nimekukataa kwa kila aina ya lugha lakini uelewi.
Peki.
Sawa.
Bak Sinan'ın yanında
Lakini usimkataze Sinani kufanya kazi kwangu.
nasıl sevindi çocuk.
Kila jinsi alivyokuwa na furaha.
Kazansın.
Anafurahi kufanya kazi na mimi.
Kendini de daha iyi hissedecek.
Atakuwa vizuri, ataanza kupata pesa.
O takibisi.
adam.
Usimtoe kwenye mudi. Nimechoka na maigizo yako kujifanya mtu mwema kwenye familia yetu. Wewe ni mtu mbaya sana.
Bak konuşuyorsun.
Hapana, unanitukana. Usinitukane basi Sevda. Wala muda huo simu ilikuwa inaita. Ni simu ya nani?
Efendim? Alo.
Nakusikiliza. Hello Sevda.
Paranız hesabınıza yattı. Dekont
Pesa zimeshaingizwa kwenye akaunti yako na cheki tumekutumia kwenye email yako.
kontrol edeceğim.
Sawa, nitaenda kuangalia.
Teşekkürler.
Uwe na siku njema basi. Ingiziwa mpunga tayari.
Nereye gidiyorsun?
Wapi unaenda? Unataka nini?
İstersen bırakayım.
Mimi naweza nikakusindikiza. Mimi sihitaji. Potea. Nenda kafie mbele huko. Jamani, mimi naondoka. Dada. Tawasiliana baadaye. Wapi? Dada, unaenda wapi? Kujibu yule anasepa. Basi tunarudi kwa mwamba wangu Yudavari.
Ben de al.
Chukua hiyo mle.
Olsun.
Furahini msosi wenu. Hawa ni njiwa hawa. Mara Sevda naye alikuwa anakuja muda huo.
Sevda abla.
Dada Sevda,
Hoş geldin.
karibu.
Ali hocam dükkanda Sevda abla.
Mwalimu Ali yupo kwenye store yake dada Sevda.
Bunu Ali'ye verir misin?
Unaweza ukampatia Ali hapa?
Sen neden vermiyorsun?
Kwani usimpelekee mwenyewe?
Ben senin vermem.
Hapana, nahitaji wewe umpelekee.
Küstünüz mü?
Mmegombana?
Üzülme Sevda abla.
Lakini usihofu da Sevda.
Güzel.
Siku zote watu wanaopendana ndio wanaogombana. Wagombanao ndio wapatanao. Vipi lakini Ali yuko salama?
İyi mi?
Anaendelea vizuri?
İyi çok şükür.
Nashukuru Mungu ni mzima wala haumwi.
Olmasın zaten.
Basi asiendelee kuumwa hivyo hivyo.
Ağlama Sevda abla.
Usilie basi dada Sevda.
Bak sen de kuşlar.
Sikiliza, kama vipi tuwalishe njiwa chakula basi. Ha?
Bir de vardı.
Davadi, naomba muangalie sana Ali.
Ali'ye iyi bak. Yanından ayrılma.
Usije ukatengana naye.
Babası sana.
Mwambie akukaangie mayai, lakini pia akupikie na sausage. Huwa anapika kwa haraka sana. Kisha baada ya hapo aliondoka akiwa analia. Ni machungu ya kuachana na Ali.
Sevda abla.
Dada Sevda. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 59 ya Love and Secret. Hii hapa ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati ikiwa ni 0713098636. Basi unaweza kanitafuta kwa business nyingine kutoka MVC Magic Voice Crew, chama la wajanja zaidi TZ. Sema kwamba mwaka huu mambo ni borbor.